Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu faida na siri nzito za mti wa mkomamanga. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mkomamanga, uweze kumwadhibu mwizi aweze kuchapwa viboko uko aliko, au uweze kuondosha uchawi au mapepo machafu aliyopo ndani ya mwili wako kupitia mti wa mkomamanga. Je, ni faida gani ambazo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mkomamanga. Ukichukua haya majani ya mkomamanga, kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya kichawi na anahitaji kwenda kuua ule uchawi uliopo ndani ya mwili wake na uchawi uliopo tumboni, basi chukua haya majani ya mti wa mkomamanga, basi yatuange kisha loweka. Ukishaloweka ndani ya masaa 24, tumia kunywa. Umwendelezo ufanye kwa muda wa siku 14. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ule uchawi utaenda kutoweka. Na kwa yule binadamu anasumbuliwa sana na maradhi ya mapepo machafu au mashetani au majini, anahitaji kuyaondosha ndani ya mwili wake, yale mapepo machafu yaweze kuondoka. Sasa je, unachukua tunda la mti wa mkomamanga. Ukishakuwa umechukua tunda kama hili, ili tunda utalikatakata. Ukishakuwa umelikata ili tunda utatumia kuliloweka. Ukishakuwa umeliloweka ndani ya masaa 24, basi hakika utatumia kunywa yale maji ambayo ulilowekea tunda la mkomamanga ambalo ulikatakata. Fanya huo mwendelezo kwa muda wa siku 14, basi hakika yale mapepo machafu yatatoka ndani ya mwili wako na yale majini ambayo yanakukwamisha wewe katika mipango yako, katika riziki zako, yatakuwa ni yenye kukimbia. Haya ni maajabu na hii ni faida ya mti wa mkomamanga. Kwa yule mtu ambaye anasumbuka sana na maradhi ya nuksi, ya kutokupendwa, ya kutokuheshimika, kila kona ya dunia akipita amekuwa akidharaulika, amekuwa athaminiki kwa mke, wala athaminiki kwa mume, wala athaminiki kwa bosi wake, wala hana upendo na majirani. Sasa unahitaji kuutengeneza ule upendo uweze kupendwa na kuheshimika. Unachotakiwa kukifanya, utachukua mzizi wa mti wa mkomamanga. Mzizi ukishakuwa umeuchukua, kisha umzizi uparue vizuri, utwange upate ule unga wake vizuri. Sasa ukishakuwa umepata ule unga wake, tumia kuweka katika mafuta, sawa? Huo mzizi utakuwa unajipaka yale mafuta ambayo yenye mchanganyiko wa mzizi wa mkomamanga, basi hakika utakuwa ni mtu mwenye kufurahika, mwenye kufurahiwa kwa bosi wako, kwa mpenzi wako, kwa mke, kwa mume, utaheshimika na utapendwa pia mpaka kwa majirani, sawa? Haya ni maajabu ya mti wa mkomamanga na hizi ni faida za mti wa mkomamanga. Kwa yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, unahitaji kuondosha yale maradhi ya vidonda vya tumbo. Unachotakiwa kukifanya, chukua tunda la mkomamanga kama lilivyo hivi, likatekate, kisha lianike upate unga, utwange vizuri upate ule unga. Ukishakuwa umepata ule unga sasa utaenda kuchanganya na asali. Ukishakuwa umechanganya na asali, basi utatumia kijiko kimoja asubuhi na mchana kijiko kimoja na muda wa kulala kijiko kimoja. Tuseme kwa siku iwe kutwa mara tatu. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya huu mwendelezo kwa muda wa wiki 2, kwa uwezo wa Allah utapona vidonda vya tumbo. Haya ni maajabu ya mti wa mkomamanga. Mkomamanga inaleta uboreshaji wa afya ya moyo pamoja na mishipa. Juisi ya mkomamanga inapunguza maumivu ya kifua ya mara kwa mara na ukali, na vile vile inatibu maradhi ya ugonjwa wa moyo, na vile vile inapunguza shindikizo la damu na maumivu ya mishipa hutibiwa na tunda la mkomamanga. Na mbegu la tunda la mkomamanga huondoa athari na kuzuia uchochezi na kuleta kinga thabiti katika mwili wa binadamu. Tunda la mkomamanga hulinda seli dhidi ya madhara ya vitikadi huru Na kupunguza hatari ya magonjwa sugu. Mkomamanga huchangia kuzuia ukuaji wa bakteria hatari. Matumizi ya mara kwa mara yanaweza kusababisha viwango bora vya shinikizo la damu vya fiber iliyo katika mkomamanga husaidia kuondoa kolesterol na kuweka mishipa ya damu wazi. Mkomamanga umejaliwa kuwa na vitamini nyingi sana na ina vitamini ya madini ambayo inasaidia mfumo wa kinga. Ina vitamin C nyingi sana kama vile tunda la passion. Huimarisha na ufyonzaji wa madini ya chuma mwilini. Vile vile lina uwezo wa kupambana na maambukizi na inapunguza hatari ya magonjwa ya ngozi. Hizo ni faida za mti wa mkomamanga. Na vile vile ukichukua fimbo ya mti wa mkomamanga basi ukachanganya na dawa inayoitwa ndazia, una uwezo wa kumwadhibu mwizi ukamtumia bakora kule alipo akawa anachapwa viboko mwizi ambaye alikuibia. Je, kwa leo naomba tuishie hapa. Kwa wakati mwingine nitakuletea faida ya mti wa mkomamanga. Tukutane katika episodi ya pili. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.